Tunapoelekea miisho ya makambi ya Mtwara mwaka 2023, eneo hili unaloliona ndipo ambapo ubatizo utafanyika. Ukumbuke ubatizo wa maji mengi ndio hasa wa Adventista wa Sabato wanaouamini. Kwa hivyo tutazungumza na watu mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo wanaochukulia ubatizo huu na wanajisikiaje wanapofikia hatua hii ya kubatizwa.
Naitwa Mchungaji Mgwenya Hezron Mugabo, ni mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana muziki chaplainsia katika Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Na neno ubatizo linatoka katika neno la Kiyunani baptizo, na maana hilo neno baptizo ndilo lililotafasiriwa katika Kiswahili tunaita ubatizo kwa maana ya kuzamisha kitu ndani ya maji, unakitosa chote unakizamisha humo ndani. Ndiyo maana halisi ya ubatizo.
Kuna vigezo vyovyote mpaka mtu afikie hatua ya ubatizo?
Kwa mujibu wa neno la Mungu na nuru ambayo Bwana ameifunua kwetu, ni wazi na kweli ya kwamba vipo vigezo ambavyo mtu anapaswa kuwa navyo ili apate kubatizwa. Na miongoni mwa vigezo hivyo tunamuona Yesu mwenyewe alikwenda kubatizwa akiwa tayari ni mtu mzima. Biblia katika Yohana 3 fungu la 3 hadi la 5 pale inasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo yampasa aliyeamini azaliwe mara ya pili, na moja ya njia hiyo ni kwa njia ya maji mengi, ubatizo wa maji mengi.
Lipi la kuzungumza kwa ujumla ambalo mpenzi mtazamaji anaweza kulisikia ambalo ni ujumbe hasa?
Moja, nimebarikiwa sana katika makambi ya mwaka huu hapa Mtwara. Ni makambi ambayo hakika yalikuwa yamejawa Roho Mtakatifu kwa wahudumu hata kwa wanakambi. Mafundisho makubwa yametolewa katika vipindi mbalimbali. Watu wamekuwa wasikivu kweli kweli kufuatilia na kusikiliza na kujifunza haya. Kwa hiyo mimi jambo la kwanza ambalo nataka niliseme ni kwamba wale ambao tayari wamo katika imani wanapojua ya kwamba kuna mikutano hii ya Bwana, mikutano ya kiroho imeitishwa, waje wasikie sauti ya Mungu inavyonena juu yao, inavyoelekeza, wafuate njia hizo wapate kuokolewa na kustawishwa katika imani na maisha yao ya roho. Lakini jambo la pili ambalo nalitoa ni kwamba jumbe mbalimbali na maelekezo mbalimbali ambayo yanasikika kwetu tupate kuyakubali, tupate kuyaamini, tupate kuyafuata. Na hilo linadhihirika leo. Kuna watu ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kupokea imani, wamesikia mafundisho haya, wamefuatilia mafundisho haya, wameyachambua na kuthibitika hivi ndio yenyewe, wakagundua wazi ya kwamba ni mafundisho sahihi, wameamini Sabato ni ya kweli, ni ya Mungu, ndiyo siku ya ibada ya kumwabudu. Wametambua kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la masalio ambalo linawaita watu wote wajiunge katika imani. Wamekiri, wameuishi ujumbe, na sasa wamekuja hatua ya ubatizo. Na ubatizo ni si tu kwamba ni kipengele cha kuzaliwa mara ya pili. Naam, ni cha kuzaliwa mara ya pili, lakini tafasiri nyingine ya ubatizo ni kuzika utu wako wa kale na kufufuka katika upya wa uzima. Maji haya tunayoendea muda si mrefu hapa, kwa tafasiri nyingine tunaita ni kaburi. Ni kaburi la kuzika wa maovu ya walio yakana, waliowacha ulimwengu. Tunapokwenda kumzamisha mle majini, tunazika utu huo wa kale, na anapofufuka, anapoinuliwa, tunahesabu amefufuka katika upya wa uzima kama Yesu mwenyewe alivyofufuka katika upya wa uzima. Kwa hiyo tunawatakia hawa ambao wanakwenda kubatizwa punde tu watambue ya kwamba utu wao wa kale wameuzika, tabia na mienendo waliokuwa nayo kabla hawajakiri imani wamnaikana na wameikana pale, wamekiri kwa njia ya viapo, na sasa wanazika utu wao wa kale. Wanapoinuka wanakuwa viumbe wapya. Linatimiza neno lile ya kwamba huyu ni mtu, ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama ikuwa nini mapya. Kwa hiyo tunatakia safari njema ya imani, wakuwe katika Bwana, wazae matunda, walete wengine kwa Yesu, na Yesu kwa kuwa anakuja hivi karibuni, basi tumuone mawinguni pamoja kwa utukufu wa jina la Bwana. Asante sana.
Nipo na miongoni mwa wabatizwa leo. Habari yako?
Salama, habari.
Unaitwa nani?
Naitwa David Malima.
Tunaona umefikia hatua ya kubatizwa. Unazungumziaje swala hili?
Ni jambo jema, nimefanya maamuzi ya kurekebisha njia zangu Hii ni kurekebisha njia yangu pamoja na Kristo. Kwa hiyo mimi binafsi nimefanya maamuzi kutokana na masomo ambayo yametolewa katika kambi hili, nimeamua kujitoa kwa ajili ya ubatizo.
Unazungumziaje swala zima la ubatizo? Pengine mmetumia muda gani kujifunza mafundisho haya na mpaka mkafikia hatua ya kufanya maamuzi?
Makambi yamefanyika kwa muda wa juma zima.
Ya, mimi ninaitwa Fadhili Taramo, ni mzee wa kanisa, kiongozi katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mtwara.
Hii mimi binafsi naiona kama ni mgeni amekuja kwako. Mmejiandaje kama kanisa kuwapokea hawa watu 20 waliobatizwa?
Kama kanisa kwa kweli tumejiandaa vizuri, kimkakati tuko vizuri. Hawa ambao wamebatizwa watakuwa ni mpaka sasa tunasema ni washirika pamoja nasi. Tutawalea, lakini pia tutaendelea kuwapa mafunzo mbalimbali, na kama kanisa kupitia karama ambazo Mungu amewabariki tutaona namna njema ya kuzihusisha katika kazi ya Mungu.
Basi ndivyo ambavyo tunakuwa tukizungumza na mzee kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mtwara. Kumbuka ni makambi mwaka 2023 mtaa wa Mtwara.
BWTV, BWTV.